Uamuzi wangu wa kuhama Chama cha Demokrasia, chama ambacho nimekitumikia zaidi ya miaka 18, haukuwa mwepesi, haukuwa rahisi, ulikuwa ni mgumu, lakini ni uamuzi sahihi. Uamuzi huu umezaa makundi matatu. Wako ambao wamefurahi, wamenishangilia na wamenitumia message za kunipongeza. Ninawashukuru sana. Wapo ambao wamechukia, wamenitukana na wamenitumia message za matusi. Ninawashukuru sana. Wapo ambao wako confused. Ni mategemeo yangu nitakapomaliza kusema hapa, wale waliofurahi watafurahi zaidi, na yamkini wale walionichukia na kunitukana watanielewa. Na ni matumaini yangu wale ambao wako confused watapata majibu na wataamua wanichukie au waniunge mkono. Kwa hiyo kwa kuwa wote ni Watanzania na wote tunajenga nyumba moja, ninaamini mtanisikiliza vizuri. Lakini naomba muelewe, ni Msigwa yule yule mwenye akili ile ile, sijaruka mento. Nimeyachukua maamuzi haya baada ya tafakuri kubwa na ya kina. Wamevuruga chaguzi Tanzania nzima. Ninavyosema hivyo Chadema wananielewa. Zimevurugwa, kuna mazoo, kuna machoku ambao hawako kwenye katiba ya Chadema. Sasa unawezaje wewe kuisimamia serikali ya Chama cha Mapinduzi na kudai ifuate katiba wakati katiba yako wewe hufanyi nini? Huifuati. Leo ninapozungumza, ofisi ya katibu mkuu wa Chadema, na ninasema hayo Chadema nawapenda sana. Kama mnaipenda sana Chadema, nasema haya ili chama chenu kikabadilike vizuri. Mheshimiwa Mbowe anatumia secretariat ya chama kwenye private office, ana kitu kinaitwa Mbowe Foundation, na hii ni kinyume kabisa na utaratibu. Huwa mnasikia Nyerere Foundation, mnasikia Mkapa Foundation, mnasikia Kikwete Foundation, mmemsikia Samia Foundation? Foundation huwa zinaanzishwa ukishatoka madarakani, kwa sababu hutakiwi kuwa na maslahi nazo. Yeye ameanzisha kitu kinaitwa Mbowe Foundation. Michango yote badala ya kwenda kwenye chama inakuwa channeled kwenye Mbowe Foundation. Kwenye akaunti ya chama pesa haziendi. Mnapokuwa kwenye vikao, kwa sababu wanachama hawachangii kwenye Mbowe Foundation, wanapeleka kwake, utasikia mimi sasa nitakikopesha chama. La pili, kwa hiyo Mbowe Foundation inakusanya hela haziendi, na secretariat ya chama nzima inafanya kwenye private office ya Mbowe, kinyume cha ethics, lakini sio utaratibu. Haya, waje wajibu, ajitokeze Mnyika, ajitokeze Benson, hawa wadogo wadogo hawajui, hawawezi kunijibu. Nilipokuwa juzi Dar es Salaam nilisema hivi, kutoka kwenye mto akiwepo sungura na mamba, anayezijua habari za mto ni sungura au mamba? Mtamsikiliza sungura au mamba? Leo Mbowe anatetewa na visungura yale makubwa makubwa yaliyobaki kule juu hawamtetei. Mbowe Foundation imechukua zote, ndio mnamuona yeye anaruka na helikopta, anatembea na fleet ya magari 10, anabeba mpaka na podium kwenye gari. Mwenzake Tundu Lissu na ulemavu wake anatembea kwenye kagari kamoja kakukodi. Na haya mimi naogopa Mungu, hakuna nalotunga. Najaribu kusema ukweli, kwa nini nimeondoka. Kama tunasema tunaikosoa serikali ya Chama cha Mapinduzi, lazima tuwe safi ili tuwe na uwezo kidole chama cha nini? Cha Mapinduzi. Kwa hiyo naye asema haya, kama anasema uongo, mwenye hadhi ya kuyajibu haya ni Mbowe mwenyewe au Tundu Lissu, Lema au Heche au Wenje, kwa sababu mimi sisingizii, they know what I'm talking about.
Na tunataka tujenge taifa la watu ambao sio la ujanja ujanja kwenye ufisadi. Chadema, mmeziona hizi kadi, kuna kitu tunaitwa Chadema Digital. Tulipita huku kuwaomba wananchi wanunue kadi wajiunge na chama. Chadema Digital sio mali ya Chadema, inamilikiwa na kampuni moja iko Kenya, na bwana mkubwa yeye ni shareholder wa hiyo kampuni. Tunapata wapi guts za kuikosoa CCM?
Oh yes, mambo vipi Mr. Mwani? Niko hapa Makumbeti Villa, sehemu ambayo kuna huduma nzuri zaidi ya mapumziko, lakini pia chakula, vinywaji, swimming, a lot of.